Hatua ilikuwa ni rahisi afu ilikuwa ni ngumu cha kwanza, kwa sababu nilikuwa sina management wala sina mwongozo wowote huku Tanzania, ila ni Mungu tu mwenyewe yani kanyosha mikono yake mpaka nimefika huko. Ilikuwa hivi, yani nilikuwa mtu wa kupiga biti nini, hizi biti za singeli nini muda mrefu, na nikiwa na posti posti wapi huku Instagram wapi wapi. Katika kuposti post kuna watu walikuwa wananifuatilia bila mimi mwenyewe kujua, ambao ni wazungu au wapo Ubelgiji. Ya wazungu wapo Ubelgiji walikuwa wananifuatilia bila kujua, bila mimi kujua. Wananifuatilia ninachokifanya, nacho nini, wana like nini, ila nilikuwa siwachukulii kimaanani, yani kuwafuatilia naona kawaida, sababu hata followers wao hawatishi sana, naona labda ni mtu wa kawaida tu. Ya wale watu walipenda mziki wangu naofanya, kwa sababu kwao nilikuwa ni kigeni kukia mziki wa Singeli kwa Ulaya ni mziki mgeni sana, haujawahi kufika. Kwa hiyo wale jamaa walivyonipenda bwana, kupenda na huu mziki ya wakanitafuta, tukawasiliana, nikajiunga na kampuni yao ambayo ipo huko Ulaya huko. Nimejiunga, nimesaini mikataba, kwa hiyo nipo chini yao, na hao ndo walianza kunitafutia show ya kwanza ambayo nimefanya mwezi wa 5 mwaka 2022, mwaka jana. Nilianza kufanya show Ujerumani, nikafanya show Ujerumani, nikafanya show Spain, nikafanya show Switzerland, nikafanya show na Ufaransa mwaka jana, hiyo nazungumzia. Nikarudi mwezi wa sita, nikakaa, nimerudi Tanzania nikakaa mwezi 7, mwezi wa 8, mwezi wa 8 nikaondoka tena nikapata show moja huku Finland. Kuna mji unaitwa Helsinki.
Yeah.
Nikaenda tena Finland Helsinki, nikapiga show, nilikaa 2 wiki, nilipiga show moja, nikakaa kama siku 5 6 hivi, nikarudi tena Tanzania. Nilirudi Tanzania tena nikaondoka tena mwezi wa 10 tarehe 12 nikaenda Poland kufanya tena show. Hiyo nazungumzia mwaka jana 2022.
Yeah.
Ya, nimepiga show Holland, nikapiga show Czech Republic, nikapiga show Netherlands, nikapiga show Belgium, nikapiga show Berlin, nikapiga show Norway, nikapiga show Fransa, ya vitu kama hivyo. Nimepiga nikarudi mwezi wa 12 huu mwishoni mwaka jana tarehe 13 nimerudi Tanzania tena.
So experience ikoje kama ushawahi kufanya shows hapa Tanzania kabla haujapata hiyo deal ya kufanya shows nje ya Tanzania kwa maana ya Ulaya? Umeona kuna tofauti gani hasa kubwa kuanzia kwenye vibe yenyewe, organization, malipo yanavyokuwa? Hebu share kidogo na sisi experience kuhusiana na kile ambacho umekiona.
Mimi kwanza, cha kwanza mzee wangu, mimi kwa Tanzania yani kwetu mimi bwana, mimi sijawahi kufanya show yoyote kubwa.
Du.
Cha kwanza mimi bwana, mimi show zangu mimi bwana vigodoro, yani kimtani mtani ndo nimeanza mimi, yani shughuli kwa mama Fatuma, shughuli kwa mama Juma, yani huko ndo nilipoanzia mimi. Sijawahi kupiga event yoyote au show yoyote ambayo ni kubwa unaijua, labda mfano hii show hii show, yani show kubwa kubwa unazijua wewe hapa da na sehemu zingine sijawahi kupiga.
Yeah.
Mimi nimetoka kwenye kigodoro moja kwa moja Ulaya, na mpaka sasa hivi sijapiga show yoyote, na yani sioni kama nitapiga show, na wenyewe wanasema nabia kupiga kwao. Kwa hiyo yani hata akili yangu ile, ijapokuwa kunafanya sawa show zikitokea naweza nikapiga nikaangalia labda na maslahi hela watakaonipa au maslahi yatakayokuwepo, kama yataniridhisha nitapiga, na kama niridhishi sitopiga, kwa sababu hakuna kikubwa atakachopata. Kama ninachopata labda nikitoka hapa nikienda Ulaya, japokuwa sio kikubwa sana, lakini ni kikubwa kwangu.
Yeah. Malipo yanakuwaje kwa mfano kwa kila show ambayo unakuwa unafanya Ulaya?
Yeah. Sasa hapo mzee wangu katika malipo hapo kidogo na kuongea kuweka hadharani.
Yeah, inaweza ikawa ni inspiration mojawapo kwa sababu tunaona watu wanaochukulia poa mziki wa Singeli wanaona ni mziki fulani local, lakini wewe umekupeleka Ulaya, sasa unafanya shows kubwa. So kujua ni kiasi gani kwa mfano wanalipa kwa show inaweza kuwa ni inspiration ya kuupa thamani zaidi muziki wa Singeli.
Ya, mzigo wanalipa hela nyingi, hela ni nyingi tu, wanalipa hela nyingi. Kama show moja hivi unaangalia inawezekana ukapata hata milioni 5, 6, 7, kitu kama hicho. Inaangalika yani tuseme na show ambayo sehemu na ambayo unaenda kupiga huko Ulaya, sehemu imesimama vipi? Kwa mfano mfupi inakuwaje unajua?
Yeah.
Naweza nikatoka Bongo nikaenda kupiga show mbili tu Ulaya, mfano mfupi, ambazo show hizo tunachukulia mfano bwana, show moja yani kikwetu inawezekana ikafika hadi milioni 10, au sio?
Yeah.
Hadi milioni 5, milioni 3, Yani kwa hela yao ya kule kuja kuchange huku ndio inakuwa ina thamani. Ushaelewa?
Yeah man.
Lakini kwao inawezekana ikawa kwao ni ndogo, labda anaweza kukupa tuseme bwana euro 2000, euro 1500, euro nini, si unaelewa?
Yeah man.
Ya na show ndo kama hivyo yani ndo mfano wake upo hivyo.
Ilikuwa Disemba 3 mwaka 2022 uliweka tangazo, nadhani hili wanazungumza ni Kifaransa hiki, na ukaandika ukasema, si ndo wale tunaofanya muziki wa Singeli ujulikane zaidi.
Ya.
Muziki wa Singeli sio muziki mdogo hivi sasa, muziki wa Singeli ushakuwa mkubwa, ila support ndo ndogo, lakini bado Mungu anazidi kutia nguvu zake insha Allah. Hapa kwenye ila support ni ndogo, unamaanisha kwamba muziki wa Singeli kwa Tanzania bado hauna support, ama kuna changamoto gani ambazo unaziona?
Ya, yani ipo vipi unajua? Kuna watu wakubwa kabisa wanaona ninachokifanya, ushaelewa?
Yeah man.
Kuna watu kibao wanaona, ila kutia nguvu pale wanashindwa kwa sababu wanaona kijana mdogo kashafika sehemu fulani ambayo mimi sijawahi kufika. Kwani Watanzania ndio tupo hivyo. Kafika sehemu fulani mimi sijafika, afu na msupport hivi, itakuwa jau, au namsukuma mbele hivi itakuwa jau. Ila kuna watu wengine ndio kama unavyoona Ommy Dimpoz, umeona? Yaani kila mtu ana roho yake yani. Yaani akakaa tu akaona mdogo wangu bwana kafanya hivi, kafanya kitu kizuri, kanifuatilia, ndo kama unaona hajanipigia simu, hajaniuliza kitu chochote, sijamuomba kitu chochote. Kafuata video zangu, kachukua, kaposti, ndo kama vile kaandika alichoamua kukiandika, ndo kama vile. Yaani kuna watu ambao wanaona lakini wanapotezea, na kuna watu ambao wanaona wakishaona tu wanasupport, ndo kama vile ninamaanisha.
Yeah man. Kuna msanii yoyote labda ulishawahi kumfuata kwa ajili ya support na ikashindikana?
Hamna, sijawahi kumfuata msanii aina yoyote.
Yeah.
Sijawahi kumfuata msanii yoyote kaomba support ikashindikana. Yaani sijawaamulia kutokana, yani ndio hivyo tu, kwa sababu unaona hata muda mwingine unaweza ukamfuata mtu lakini mtu akakuletea akakuvimbia kwa mfupi yani.
Kwa mara ya kwanza kabisa wakati unaenda kufanya show hizi, wakati unaenda Ulaya kufanya show, ilikuwaje? Yani ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tu watu wakakubali kile ambacho unakifanya, ama ili take time kidogo?
Hamna, yani ilikuwa ni kwa mara, kwa sababu first yani sikutoka tu kurupu kurupu, yani kutoka yani Tanzania labda kwenda, maana first nimefikia Ujerumani.
Yeah.
Kutoka Tanzania tu kurupu kurupu nimeenda Ujerumani. Yani maana yake kabla kutoka nilitoa albamu ya biti zangu mwenyewe za Singeli.
Yeah.
Ile albamu inatangazwa na kuuzwa Europe na Amerika na mabara mengine, mabara ya Asia, wapi wapi, yani ipo hivyo ukiacha Afrika.
Yeah.
Channel ya huwa inatangazwa huko.
Yeah.
Kwa hiyo ile albamu nilivyoitoa yani imefanya vizuri, watu wamenunua, watu wanaisikiliza kwenye maredio nchi za nje inapigwa, ndio hicho. Kwa hiyo sasa watu wanasema huu ni mziki gani? Sawa, mziki unaitwa Singeli. Hivi ni kweli hiki kinachofanyika ni cha kweli? Wanapigaje pigaje? Na huyu mtu gani anatengeneza hivi vitu? Mtu fulani. Basi sisi tuna booking kwake. Kwa hiyo watu wale ambao wanaosikiliza na wanaocheza cheza nyimbo zangu katika redio kwa nchi za nje, wamebooking katika nini management yangu ambayo ya Europe, bwana sisi tunamtaka mtu fulani, tuna show sehemu fulani, sehemu fulani, kiasi wanalipia kiasi gani? Wanalipa, wanaandika bwana kiasi fulani fulani mpaka nafika huko. Ya ndo kama hivyo, naweza nikatoka, nikalipia tiketi ya ndege nini nini, vitu vitu hivyo, dokumenti, passport, sijui nini, ndo nikatoka nikaja Europe huko.
2023 una mpango wa kuachia album nyingine. Tuambie itakuwa ni lini na kutakuwa kuna ngoma ngapi na production unafanya mwenyewe ama itakuwaje?
2023 nitaachia ndio albamu, ila mimi albamu nimeshaanza kutengeneza nyimbo za albamu tokea mwezi wa kwanza, ila wao ndo wanawatumia management yangu na promoter zangu, yani wao ndo wanawatumia, wao ndo wanaokaa chini na kusikiliza ipi wanaipenda, ipi inafaa, ipi haifai, na wao ndo wataniambia mimi siku fulani ndo tutatoa albamu yako.
Mm.
Kwa hiyo bado sijajua, lakini ni mwaka huu 2023, bado sijajua itakuwa lini.
Yeah. Speaking of Ommy Dimpoz, umemtaja hapa na niliona pia post yako, amekupa maua yako mengi sana na kaahidi kwamba atasaini wasanii wawili wa Singeli na yeye mwenyewe ataachia EP ya Singeli. Umeelezea namna ambavyo ulijisikia baada ya kuona. Nimeona pia ume comment kwenye post ambayo aliweka Ommy Dimpoz. Kuna kitu kimoja ambacho amekisuggest pale kwamba kulikuwa kuna mjadala wa mdundo wa taifa na akasema ingeishia tu hapa hapo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki, lakini kwa kile ambacho Ommy Dimpoz amekiandika una support kwa kiasi gani?
Mimi namsupport kwa asilimia zote, kwa sababu mimi ninapotoka hapa Tanzania kwenda nchi nyingine, kuna miziki nakutana nayo ambayo sio ya nchi ambayo nimefikia.
Yeah.
Mfano mfupi mimi, yani tuseme kwa Singeli kwa Europe inashindana sana na mapiano.
wa muziki wa South Africa.
Yeah.
Yaani ni kama ndo ushindani wangu ambao nikikutana nao kule. Asilimia nyingi ma DJ ninapoenda kukutana nao sana sana napiga sana mapiano. Kwa hiyo na mimi sasa pia mimi nitangaze cha kwangu. Kwa hiyo kila show ninayoenda nakuta DJ yupo, atawezekana akawa mzungu mwenyewe, yani mzungu lakini sio mtu wa South Africa, lakini akapiga mapiano.
Yeah.
Ushanisoma?
Yeah, man.
Yaani watu wengi kule wana appreciate ya mapiano, kama tunakuona na appreciate huko ya mapiano, kila mtu anapenda huko mapiano, kila msanii akifanya mapiano, kila msanii akifanya. Yaani kama washaanza sisi wameshatuteka, na wao pia wanaposti na mabara mengine pia hivi kuyateka. Kwa hiyo na mimi kama mimi ndo napambania hilo pia.
Umetutize pia kwamba utakuwa na show nyingine Ulaya pamoja na UK.
Hii kwa sababu hata nilivyoposti hiyo ile kama pia sikuweka tarehe wala kitu chochote, kwa sababu masuala ya ubalozi sijajiwekea.
Yeah.
Show nimepata zote, nipo na show UK ndio, show Europe. Ya, ila UK ubalozi wao kidogo unasumbua, sababu UK ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kwenda. Kwa hiyo pindi nitakapopata visa tu ya UK ndo nitataja tarehe na nitataja vitu vyote, na nitataja pia nitataja show zote ninazoenda kufanya na nitakaa muda wa miezi mingapi
Bwana, haina noma. Kuna mashabiki ambao najua wanafuatilia sana muziki wa Singeli. Kama una chochote kile cha kuambia na pengine plans zako sasa za baadaye au kwa mwaka huu 2023 zimekaaje?
Mashabiki wanaofuatilia muziki wa Singeli, mimi nawashauri wasiache. Na kama unashabikia Singeli hivi kuipa support Singeli, kutokana na Singeli ushakuwa muziki mkubwa Tanzania. Tuna sehemu nyingine pia kuna watu wanaipenda Singeli, kama nazungumzia hiyo Europe, ukienda hapo Ujerumani, labda ukienda Spain, ukienda Netherlands, yani ambayo miji mimi mwenyewe nimeiteka, yani huo ndio kweli. Kuna miji kabisa napiga show, labda naweza nikapiga show Norway, naweza nikapiga show sehemu fulani, lakini kuna miji ambayo nasema hapa nikiingia kama nipo nyumbani Mbagala yani.
Bwana, nashukuru sana Travella Mr. Misondo kwa time yako leo kwenye Midundo Park, na najua tutaendelea kuwasiliana pia kwa chochote ambacho kinatokea kwa ajili ya support, lakini kupata update kuhusiana na wewe na kile ambacho unakifanya.
Asante pia.